Ni kocha wa mnyama Simba, huyu ni Fadlu Davids raia kutokea pale South Africa akiwa katika mji huu wa Ismailia Egypt, ambapo kimsingi anazungumza juu ya kile ambacho amekiona ndani ya dakika 120 za mchezo wa kirafiki Simba Sports Club ilipokuwa inamenyana na timu kutokea hapa hapa Ismailia Misri. So far so good. Ni kwa namna gani ambavyo pengine kocha ana imani na matarajio makubwa na wachezaji ndani ya kikosi hicho. Tunamzungumzia Fadlu Davids ambaye alihudumu katika kikosi cha Esperance de Tunis akiwa kama kocha msaidizi na vilabu vingine vingi tu barani Afrika akiwa kama kocha mkuu, na Zista Malandi yupo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kimsingi anahudumu hapa akiwa kama the head coach, ambapo yupo na wasaidizi wake watatu ambao tayari wamekwisha wasili na wamekwisha anza program nzima. Ni matatizo na changamoto zipi ambazo yeye binafsi ameziona mara baada ya mchezo kutamatika? Anaeleza kwamba timu imekosa mazingira mazuri, timu inakosa ufanisi katika kuzitumia nafasi licha ya kwamba kikosi hicho kimekuwa na wachezaji ambao wanapika nafasi nyingi, lakini eneo la mwisho la umaliziaji kumekuwa na changamoto kadha wa kadha ambazo ataendelea kuzifanyia kazi ili kuweza kuwa bora zaidi.